Pendwa, tunabeba makovu makubwa ya ukosefu wa amani. Ndugu zetu wapendwa, wakubwa na hata watoto wadogo wasio na hatia, wanawake kwa wanaume wamelala mavumbini. Maumivu na majonzi ni makubwa. Wakati umefika wa kuinyanyua bendera ya amani hapa katika mji wetu mzuri wa Mombasa, Kenya nzima, Afrika na ulimwenguni kote. Lakini kumbuka, lazima bendera hiyo ya amani iinuliwe katika moyo wa mtu mmoja mmoja, ndipo amani itakapatikana kote. Usikate tamaa, amani itapatikana. Mimi nachagua amani, wewe je? Karibu sana katika mikutano ya amani na tumaini mjini Mombasa. Leta marafiki zako, Mungu akubariki.
Okay. Mombasa, Mombasa. Oh, Mombasa, Mombasa. Amani, tumaini vinatawala, tunafurahi. Amani, tumaini vinatawala, tunafurahi. Mombasa, Mombasa. Oh, Mombasa, Mombasa. Amani, tumaini vinatawala, tunafurahi. Amani, tumaini vinatawala, tunafurahi. Bwana asifiwe. Wapendwa, muda naona umekimbia, lakini leo sasa tunafika katika hubiri letu la mwisho kwenye mikutano hii, na ninaomba hata kwenye hubiri hili la mwisho Yesu Kristo ainuliwe. Yeye peke yake ndiye tumekuja kumuinua kwenye viwanja hivi, si kwa sababu nyingine. Yeye peke yake ndiye anayestahili kuinuliwa. Yeye ni mwokozi wa ulimwengu, ni mwokozi wa maisha yako na maisha yangu. Na yeye mwenyewe alisema kwa hakika ya kwamba nitakapoinuliwa nitawavuta watu wote kuja kwangu. Tumekuja Mombasa kutakia mji wa Mombasa na nchi yetu tukufu ya Kenya amani. Bwana asifiwe. Mungu amebariki nchi yetu ya Kenya kwa namna ya ajabu, na ameubariki mji wetu wa Mombasa, unapendeza kweli, uongo? Mji wetu ni mzuri, ni mahali watalii wanatoka mbali, wanalipa pesa, wanakuja kuona. Wakati mwingine sisi tunaweza kuona ni jua kali, lakini Mungu amewabariki jamani. Kwa muda huu mchache ambao hata mimi nimekuwa hapa, nimebarikiwa, nimeogelea maji ya Mombasa, Bwana asifiwe. Nimevuta hewa ya Mombasa, Bwana asifiwe. Nimekutana na watu wapenda amani katika mji wa Mombasa, na Bwana asifiwe sana. Na hivyo ninyi na mimi tutaendelea kuwa wajumbe wa amani katika vizazi vyote. Wangapi wanasema Bwana, mimi ni mjumbe wa amani? Hebu sema, mimi ni mjumbe wa amani. Bwana akubariki. Mimi nitakuwa pia na wewe mjumbe wa umoja katika mji wetu huu na katika nchi yetu hii ya Kenya. Nafikiri kikubwa nitakachoeleza sasa, kwa sababu muda umekimbia, amani ya kweli si kutokuwepo tu kwa vita. Banaweza vita visiwepo, lakini amani binafsi bado ikakosekana. Kwa hivyo katika viwanja hivi tumekuwa tukiinua amani ambayo anaitoa Mungu na Mungu peke yake. Akasema, amani yangu na wapeni, si kama ulimwengu utoavyo. Mungu anavyotoa amani yake, anaitoa ikae katika moyo wako, ili unapokuwa na amani ya Mungu hakuna kitu kitakachokutingisha. Unajua, nikwambie hivi, ukiwa na amani ya Yesu, mtu akikutukana hatatoa amani yako. Ukiwa na amani ya Yesu Kristo, mtu hata akikupiga risasi hataondoa amani yako, kwa sababu wewe umesimikwa katika Yesu Kristo.
Unahitaji amani ambayo ipo hata kama mawimbi ni makali na mazito. Na maisha yana mawimbi makali, yana maisha mambo mazito. Kuna wakati unapelekwa kwenye vilele vikali, kuna wakati unaingizwa kwenye vilindi kama vya giza, unauliza niko wapi? Unaweza kubabaika ukahangaika, magonjwa mabaya yakakupata, lakini ukiwa na amani ya Yesu unaweza kuwa shwari kwenye hali iwayo yoyote. Ndio maana Yesu anasema amani yangu na wapeni. Na Kenya tunaomba Mungu atupatie amani yake. Mombasa, Mungu atupatie amani yake. Amani hiyo ni kubwa kuliko amani ambayo wanadamu wanaitaka, na hiyo amani ina faida moja kubwa, hatimaye itatuingiza kwenye ufalme wa amani, na ufalme wa amani ni wa Mwenyezi Mungu. Na hivyo wanaotuchokoza, niwaambie, ni kwa sababu hawana amani. Wanaotupiga wakati mwingine na kusababisha uhalifu miongoni mwetu hawana amani ya Mungu moyoni mwao. Kwa hivyo badala ya kukasirika wanapotuchokoza, badala ya kutaka kulipa kisasi wanapotuchokoza, na tuombe na kuwasaidia amani ya Yesu iwe kwenye mioyo yao. Hilo ndilo Mungu alilotuitia. Hatukuitwa kulipa kisasi. Hatukuitwa kurudisha chuki kwa chuki. Hatukuitwa kurudisha hasira kwa hasira. Mungu mwito wake ni kwamba wanapokasirika, ninyi rudisheni wema kwa ubaya. Geuzeni shavu. Ni ujumbe mzito, lakini unapofikiria ndio kweli tupo. Amani haiwezi kuwepo kwa kurudisha kisasi, haiwezi kuwepo. Chuki kwa chuki, upanga kwa upanga, hasira kwa hasira, tutaharibiana wote na ulimwengu huu hautakuwa na mwanadamu. Wanaheri walio wajumbe wa amani. Ndio maana Yesu akasema heri wapatanishi, maana hao wataurithi ufalme wa nani wapendwa? Ufalme wa Mungu. Ninaomba hapa Mombasa, Mungu akufanye kuwa wewe mpatanishi. Katika nchi yetu ya Kenya, Mungu atupate kuwa wapatanishi, atufanye kuwa watu wasiobomoa, lakini Mungu atufanye kuwa watu tunaorejesha, tunaokarabati, tunaorudisha kilichoharibika, kwa sababu ndivyo Mungu wetu alivyo. Haleluya! Tunapoharibika Mungu hatupigi, Mungu anaturekebisha, Mungu anatukarabati, Mungu anatutengeneza tena. Kwa hivyo nasi kama wajumbe wa amani, na tuwe mstari wa mbele katika kutengeneza taifa letu, katika kutengeneza mji wetu. Nataka niwape ahadi, Mungu atakuwa na wale wote wenye nia ya namna hiyo. Kwa ubinadamu wetu hatuwezi, kwa sababu kwa ubinadamu wetu lililo haraka la kutaka kulipa kisasi, ni la kutaka kujibu kwa haraka. Ikiwa ameua na mimi nitaua, ikiwa ameharibu na mimi nitaua. Lakini ninyi kwa sababu ni wapenzi wa Mungu, msirudishe kisasi. Kisasi ni cha nani? Mungu anasema ni cha Mungu peke yake. Yeye kwa wakati wake atatenda, na huyo Mungu atahifadhi. Leo hii ujumbe wangu wa kumalizia, kwa sababu nilishatoa ujumbe, kuna wakati wa kutoka na wakati wa kuingia. Kuna wakati wa kutoka na wakati wa kuingia. Leo ninamalizia na ujumbe huu, sasa ingieni. Bwana asifiwe. Sasa ingieni. Si mimi ninayetoa wito huu. Ikiwa mtanisikia likitoka katika kinywa changu, ninatoa tu mwangwi wa ujumbe wa Mungu katika maisha yako. Anasema sasa basi ingieni. Unauliza tuingie wapi? Mungu anataka tuingie wapi? Ninataka nikupitishe kwa haraka sana kwa sababu muda wangu umepita sasa na tuna ubatizo siku hii ya leo. Lakini nataka nikupitishe katika mihula saba. Mihula saba. Tulipoanza tulianza na farasi wale na mihuri saba. Lakini leo nataka nikupitishe katika mihula dispensations saba za kanisa la Mungu. Wengi wamekuwa wakiniuliza ninaposafiri ulimwenguni, hivi kanisa la Mungu ni lipi? Utalijuaje kanisa la Mungu? Jina lake ni lipi? Lina sura gani? Liko Wapi? Jibu langu kwa haraka ni hili, hutalifahamu kwa jina lake. Kanisa la Mungu la kweli utalifahamu kwa sifa zake. Na sifa hizo kwa sababu ni la Mungu, hazitolewi na mwanadamu. Sifa zake zinatolewa na mwenye kanisa. Haleluya. Sifa zake zinatolewa na Mungu wa mbinguni. Mungu amekuwa na kanisa lake tangu alipolianzisha katika bustani ya Eden, na analo mpaka leo. Mungu analo kanisa lake. Hakuna kizazi kilichopita ambacho hakikuwa na kanisa la Mungu. Mungu amekuwa akilihifadhi kanisa lake yeye mwenyewe kwa makusudi. Limepitia milima na mabonde makali makali, lakini Bwana asifiwe, amelihifadhi hekalu na kanisa lake mpaka leo. Na hivyo ni vizuri tu ya kwamba tupite tu kwa pamoja tuone ya kwamba hilo kanisa la Mungu limepitia vipindi gani. Kuna vipindi 7 vinavyojitokeza. Ikiwa una kalamu yako na karatasi utakwenda pamoja nami, kwa sababu mafungu yote sitayasoma, lakini nitakugusisha ili wewe mwenyewe unapokwenda nenda kasome uone hivyo vipindi 7. Lakini sana si ili ufahamu, angalia sifa na yanayotokea kwa kanisa la Mungu katika vipindi hivyo 7, halafu uone ya kwamba kwa mambo yanayotokea kwa kanisa la Mungu, Mungu yeye anafanyaje. Na mwisho tutafika kwenye kanisa letu la leo. Hapo Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, Mungu alisema hivi, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo uzao utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Utabiri mkubwa sana ambao Adam na Hawa waliusikia kwa masikio yao, lakini umeandikwa kwa ajili yetu ya kwamba Mungu alimwambia Shetani, kwa sababu umemdanganya mwanadamu, ukalidanganya kanisa la Mungu la kwanza, na kanisa la Mungu likakengeuka, likamwasi Mungu wa mbinguni. Mungu anasema nitaweka uadui kati yako na mwanamke. Mwanamke katika Biblia, kwa wale mlio wa unabii, mwanamke ni kanisa. Kwa hivyo ni zaidi sana ya Hawa anayezungumzwa hapa, ni kanisa la Mungu. Mungu anasema ataweka uadui kati ya kanisa lake na huyo shetani. Bwana asifiwe. Kwa sababu shetani amekaidi. Shetani kazi yake ni kuharibu. Mungu wetu yeye ni kulinda kanisa lake, ni kulitengeneza kanisa lake, ni kulihifadhi kanisa lake. Mungu kazi yake ni kuokoa kanisa lake. Na hivyo anasema nitachora mstari, nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke. Nitajaribu kulilinda kanisa langu kupitia kwa huyu mwanamke, uzao wake nyoka utakuponda kwenye kichwa. Yesu atakapokuja afe pale msalabani, atapiga pigo la mwisho kwa shetani. Na alipofufuka Yesu akashinda mauti kama tulivyoona jana usiku. Ushindi umepatikana. Kifo hakina tena mamlaka juu yako. Wokovu wako umepatikana. Shetani ameshapondwa kwenye kichwa. Njia ya wokovu imepatikana kwa kifo cha Yesu msalabani. Kwa hivyo shetani anangojea tu adhabu yake itekelezwe siku moja. Kanisa la kwanza tuliite kanisa la Adamu. Kanisa la nani? La Adamu. Na tulipatie tarehe, wataalamu wa Biblia wanalipatia mwaka wa 4004 kabla ya Kristo kuzaliwa. Mwaka 4004 kabla ya Kristo kuzaliwa. Nataka uangalie, na hii pattern utaikuta katika vipindi vyote 7 vya kanisa la Mungu. Mungu anaanza kanisa lake kwa usafi. Usafi wa mafundisho, usafi wa misimamo na value zake, na usafi wake hautokani na kingine, ya kwamba kanisa hilo lake linafuata mafundisho kama Mungu alivyoyatoa. Kwa hivyo kanisa la Adamu lilianza na likiwa safi, mafundisho ya Mungu. Japokuwa walikengeuka, lakini hata walipotoka katika bustani ya Eden waliumia sana kwa sababu ya yale maovu walioyafanya, wakamrudia Mungu wao. Wengi wao walitunza usafi wa lile kanisa. Ila si muda mrefu mnafahamu ya kwamba kanisa ile lilianza kupata matatizo, kwa sababu Habel na Kaini wenyewe ndipo mwanzo unapoona wana matatizo. Kaini yeye anamkaidi Mungu, Badala ya kufuata kile Mungu alichosema, Kaini anasema nitafuata ninachoona vyema. Nimewaonya kwenye mikutano hivi ya kwamba hii ndiyo attitude ya wanadamu wanaoishi katika karne ya 21. Ninapenda kufanya kile ninachoona chema machoni pangu mimi mwenyewe, hata kama Mungu anasema hapana. Lakini njia hiyo ya attitude ya namna hiyo, mkao wa falsafa ya maisha ya namna hiyo itakupeleka mbali na Mungu. Usafi wa kanisa la Mungu unadai ya kwamba kile Mungu alichonielekeza, kile Mungu alichokisema, kile Mungu alichokitaka kwangu, hicho ndicho nitakachoishi, hilo ndilo litakalokuwa lengo langu, huko ndiko nitakapoelekea. Kwa hivyo uovu ulianza. Ninakwenda kwa haraka. Uovu ukafikia kilele chake wakati wa Nuhu. Uovu wa kanisa la Mungu ukawa mbaya. Watu wamekengeuka kutoka katika maagizo ya Mungu, wamefuata maagizo yao wenyewe. Ukafika wakati ule Mungu akaghairi ya kwamba amemuumba mwanadamu. Mungu ambaye hana kigeugeu akaghairi ya kwamba huyu mwanadamu niliyemuumba nitamfutilia uso wa nchi. Na ili ujue ya kwamba kweli mambo yaliharibika. Nuhu alihubiri kwa miaka 120, lakini matokeo yake yalikuwa ni watu 8 na 8 peke yake. Can you imagine that? Watu 8 na 8 peke yake ndio wakaokolewa. Uovu unaharibu wengi, unakumba wengi. Kanisa la Mungu linaanza kwa usafi, lakini mwanadamu anaingiza makucha yake na kuharibu mafundisho ya Mungu. Matokeo yake ni uovu unatapakaa. Mwanadamu anaharibika na anaangamizwa na dhambi. Mungu anaumia. Na hivyo Mungu akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu na mnyama niliyemuumba, ninataka kuanza tena. Kwa hivyo kanisa la pili ni kanisa la Nuhu. Kanisa la pili, muhula wa kanisa la pili ni kanisa la Nuhu. Ukitaka kulipatia mwaka ni mwaka 2348, mwaka 2348 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Kanisa hili lilianza na watu 8 ndani ya safina. Walipotoka, Mungu akaweka upinde wa mvua, akasema sitaiharibu dunia tena kwa maji. Akasema zaeni mkaongezeke. Lakini Mungu akatoa maagizo tena yaliyo safi. Na kanisa la Nuhu, nataka nikuambie tena, likaanza kwa usafi mwingine, kwa sababu uozo uliokuwepo Mungu ameufutilia mbali, ameweka mazingira mengine mapya ya kanisa lake lisimame katika kweli ya Mwenyezi Mungu, libaki katika ile kweli, litembee katika ile kweli. Mwanzo 6 mstari wa 5 na wa 6, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo, akasema nitamfutilia mbali, kwa maana naghairi kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Sasa angalia, characteristic nyingine ni hii. Wakati kunapokuwa na uozo, ukengeufu wa kumkataa Mungu, wapo wachache wanaobaki na usafi wa mafundisho ya Mungu, na hao wanapata neema ya Mungu. Hao wanapata neema, ni wachache. Na jumuiya zinapoangalia zinawatukana, jumuiya zinapoangalia zinawadharau kama walivyomdharau Nuhu. Lakini hao hupata neema machoni pa Bwana, wanapata kibali cha Bwana. Wale wote wanaoazimia, wote wanaoazimia kubaki katika usafi wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu wanapata kibali na neema machoni pa Mwenyezi Mungu. Lakini akasema nitafanya agano langu nawe Nuhu. Mungu akasema kuwa thabiti katika Mwanzo 6 mstari wa 18, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake na wana pamoja nawe mtaingia katika safina. Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Kile kisa mnakifahamu. Muda haukuwa mrefu kama tulivyoona moja ya jioni tulipokuwa tunarejea Babeli, mama wa makahaba ambaye katika Ufunuo ameonyeshwa, tukaonyesha Babeli. Hii Babeli ya zamani ilikuwa katika kipindi cha kanisa la Nuhu. Hawakwenda Mbali sana. Wakaanza tena kumkaidi Mungu. Wakasema japokuwa Mungu amesema tutawanyike, hatutatawanyika. Japokuwa Mungu amesema ya kwamba hata haribu kwa mvua tena, sisi tutajenga mnara ili akinyesha mvua tena sisi tuweze kuepuka ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Wakawa na kiburi tena. Kanisa lile nalo tena likaanza kukengeuka. Lilikwenda kwenye ubaya wa dhambi mpaka Mungu akaamua tena ya kwamba imetosha, inabidi kuanza tena. Kanisa la kwanza ni la nani? La nani? Kanisa la pili ni la nani? Ni la Nuhu. Nalo kwa sababu limeingia katika ukengeufu, Mungu akaamua nitaanza tena. Mungu anapoamua kuanza tena, kuna mtu anamuita aanzishe kanisa hilo. Mungu alimuita Nuhu baada ya kanisa la Adam. Sasa Mungu katika muhula wa tatu anamuita Abraham. Na ikiwa unataka mwaka ni 1996 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Mwaka 1996 kabla ya kuzaliwa kwa Ibrahim. Na hivyo Bwana akamwijia Abraham, Mwanzo 12 mstari wa pili na wa kwanza na wa pili. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba yako ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Hilo kanisa la Abraham ndilo kanisa alilokuwemo Isaka, ndilo kanisa alipokuwepo Yakobo, ndimo kanisa alilokuwepo Esau. Lakini hili kanisa, Yusufu alizaliwa kwenye hili kanisa. Lakini ndugu zake, ili uone ya kwamba ukengeufu pia uliingia, hawakubaki katika uaminifu. Ndugu yake, ndugu zao wakamuuza ndugu yao, damu moja wakamuuza. Unawezaje wewe mcha Mungu kumuuza ndugu yako? Nia yao ilikuwa ni kumuua na kumharibu kabisa, kwa sababu Mungu amempatia njozi kubwa ya kwamba siku moja atatawala. Wao wakaona tumalize kabla hajatutawala. Hata baba na mama yake wakashangaa, yani una maana wewe utatutawala? Hawakuiona njozi ya Mwenyezi Mungu. Hata yeye mwenyewe japo Yusufu hakuiona, lakini Mungu alimuongoza. Kwa hivyo hilo kanisa, Yusufu alipokuwa Misri, akaomba baba yake na mama yake waje kwa sababu kuna njaa katika nchi. Walikuja kwenye ile nchi, wakaishi kwenye neema ya Misri. Lakini neema ilivyokuwa nyingi, wakachanganyika pia na watu, wakaacha mafundisho Mungu aliyowapatia, wakachukua mafundisho ya kigeni ambayo Mungu aliwaonya wasiwe na miungu mingine, wasiabudu sanamu, wasifanye vitu kama hivyo. Lakini walipokuwa katika nchi ya utumwa, watu wa Mungu, kanisa la Mungu, wakajisahau, wakaingiza hayo mambo ambayo ni chukizo kwa Mungu. Kwa hivyo kanisa hilo nalo likawa utumwani, lakini utumwani likaingiwa na upagani, likaingiwa na mambo ya kigeni yasiyo na chanzo katika Mungu. Mungu akaazimia tena ataanza upya. Kanisa la kwanza ni kanisa gani? Kanisa la pili ni la nani? Kanisa la tatu ni la nani? Mungu akaamua ya kwamba ataanza tena, akamwita Musa, huyu aliyekulia ikulu. Akaona ya kwamba huyu atakuwa chombo mikononi mwangu, lakini ikulu amejengwa pale kwa miaka 30 ya kukua ikulu, ni jemadari hodari, amefundishwa kuua. Huyu ataanzisha kanisa langu, ngoja nipeleke kwenye chuo cha miaka 40 jangwani na kondoo, ili niondoe ile sumu iliyopandikizwa, nimtengeneze aongoze kanisa langu katika usafi wake. Wakati ulipofika, Mungu akatoka kumwita Musa pale jangwani kwenye kichaka kilichowaka moto lakini hakikuungua. Musa akisogea karibu, Mungu anamwambia hapana, usisogee, mahali uliposimama ni mahali patakatifu, ninakuita kwa kazi iliyo takatifu ya kuongoza kanisa langu katika usafi wake. Ninaomba uondoke uende Misri, ukaambie Farao awaambie watu wangu watoke wakaniabudu. Kanisa la Musa ukitaka kuliwekea tarehe zake ni mwaka 1491 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Mwaka 1491 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Musa huyu Bwana akamwita akamwambia katika Kutoka 3 mstari wa 7 na wa 8, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao, maana nayajua mateso yao. Nimesikia kilio chao, maana nayajua mateso yao. Mungu akasema, nami nimeshuka Niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hadi nchi njema, kisha pana, nchi ijuayo maziwa na asali. Basi sasa Mungu alipowatoa katika nchi ile ya Misri, amewaingiza katika jangwa lile la jangwa kubwa, amewapitisha kwenye bahari kwa mkono wa ajabu, amewafanyia miujiza mikubwa. Ikafika mahali wanapokuwa kule jangwani, Mungu akawaambia kitu katika Kutoka 19 na mstari wa 5, akaambia, sasa sikilizeni watu wangu, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu kweli kweli, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu. Mungu katika kanisa lake, hapa ndipo mahali ana tatizo na watu wake. Ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli. Kanisa linaanza kwa kutii, kwa usafi wake huo linamtii Mungu katika miongozo yake, lakini linavyosogea na wanadamu wanapoongezeka, angalia hili, wanadamu wanapoongezeka ndipo ukengeufu pia unavyokuja kwenye kanisa la Mungu. Kwa hivyo kanisa hili Mungu akasema, mkiitii sauti yangu, kama alivyosema kwa makanisa yaliyotangulia, itii sauti yangu, mtakuwa tunu kwangu, mtakuwa watu wa pekee, mtakuwa na thamani kubwa, ikiwa tu mtabaki katika kunitii. Ni katika kanisa hili la Musa, Mungu akarejesha amri 10, akawakumbusha tena hizi amri ndizo zinazotawala ufalme, msizipuuze, msizitupe, msizadharau, ni za misingi, zimejengwa katika misingi ya ufalme, zinatokana na msingi wa ufalme wa Mungu, kanuni zinazotawala, kwa sababu Mungu ni Mungu wa utaratibu. Pale pale Sinai, mahali ambapo amri 10 zilitolewa, kanisa la Mungu lilipoona Musa amechelewa mlimani, wakatengeneza sanamu. Ukengeufu wa namna gani? Mungu amekwenda awapatie amri ziwakumbushe ya kwamba Mungu ana utaratibu. Mungu yeye ndiye Mungu peke yake. Lakini huku chini wakasema tutengenezee sanamu, na hii sanamu iturudishe Misri, tumechoka kwenda Kanaani. Jambo la ajabu kiasi gani! Kanisa hili nalo likakengeuka. Kanisa hili tatizo lake kubwa mno, liliingia sana kwenye ibada ya sanamu, miungu ya kigeni, miungu ya kipagani ndiyo ikaabudiwa hapa na pale. Katika kipindi hiki Mungu alizua manabii wengi wakatoa maonyo, maonyo mengi tu, maonyo mengi, akitaka hili kanisa lake likarabatiwe, litengenezwe, lirejee katika kumtii Mungu wake. Lakini kila walipojaribu hivyo, walirudi tena wakaanguka, walirudi tena wakaanguka, wakaendelea na ibada ambazo Mungu hakutaka ndizo ibada ziwepo. Kwa hivyo ikafika mahali, na ndipo kile kisa tulichokisoma katika Mathayo sura 24, mwenye shamba akatuma watumishi kwenye shamba, wakaangalia kwamba wale watumishi aliowaacha shambani kule, matunda je, yako tayari, ili akavune mwenye shamba apate faida yake. Alipotuma kundi la kwanza la watumishi, wale waliokuwa shambani wakaona, wale ni watumishi wa bwana shamba, wanakuja ili wavune matunda kwenye shamba la bwana mzee. Wakafanya njama, wakasema tuwaue, wakawakamata wakawaua. Manabii wa Mungu waliuawa, waliokuwa wanatoa maonyo ya kweli, rejeeni kwa Bwana, rejeeni kwa Bwana, wakawakamata wakawaua. Bwana mwenye shamba aliposikia watumishi wangu wamewawa, akatuma wengine, hakuchoka. Walipokwenda nao pia wakawachukua, wakawanyonga, wakatupa huko. Mwishowe bwana mwenye shamba akaona ya kwamba hii jambo kidogo si rahisi. Sasa kwa mara ya mwisho nitatuma mwanangu mwenyewe, yeye aende kwenye shamba langu la mizabibu akaangalie hao watumishi, na je, matunda yako tayari? Niliacha shamba lenye mizabibu, tena mizabibu mizuri, nilipandikiza mbegu nzuri, nikakaa nikangoja nione matunda mema. Je, yako tayari? Kwa hivyo kanisa la kwanza lilikuwa la nani? Kanisa la pili, kanisa la tatu, na kanisa sasa la nne nalo pia limekengeuka. Mekaa kipindi kirefu. Mungu akaamua atamtuma mwanawe Yesu Kristo aje. Na Yesu akazaliwa katika hori la ng'ombe. Kanisa la Kristo tulianzie mwaka 31 baada ya Kristo kuzaliwa. 31 baada ya Kristo kuzaliwa.
Na Yesu alihubiri. Mathayo 4 mstari wa 17 mpaka 20 anasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu alipokuja akasema pia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Wale wanafunzi 12 Yesu aliwaita, nifuateni. Anachofanya ni hivi, kanisa la Mungu alilolianzisha hili la Musa limeharibiwa, limeharibiwa vibaya. Mungu amenituma kuja kurekebisha kanisa la Mungu. Kwa hivyo ninawaita ninyi senyashara, njoni nitawafanya kuwa waanzilishi tena wa kanisa la Mungu katika usafi wake. Nitawatuma mkadumishe usafi wa kanisa hili analolianzisha tena. Ni kanisa lile lile la Mungu anapoanzisha tena, ni muhula tu mwingine anaouanzisha. Kwa hivyo Yesu akaendelea kuhubiri. Baadaye mitume nao wakapokea ujumbe wa Yesu, wakahubiri na injili ya Yesu ikatawanyika kama moto wa mabua. Watu wakampokea Yesu Kristo. Karne ya kwanza ni ushahidi ya kwamba mbegu ya injili ikisimama katika usafi wake, watu wanamuitikia Yesu Kristo. Watu wanampokea tena kwa joto jingi na kwa nguvu nyingi. Si kumpokea tu, wanamtangaza na wanaishi maisha kulingana na mafundisho ya Yesu Kristo. Lakini kanisa hili kama tulivyoelezana hivi karibuni, karne ya pili, karne ya tatu, kuingia karne ya nne, mambo yalikwenda vibaya mno. Mafundisho ya kigeni yakaingia, na niliwasomea dondoo kutoka kwa wanahistoria waliofahamu usafi wa kanisa. Lakini kanisa liliporuhusu mafundisho ya kigeni kuingia na ya kipagani, hasa ya miungu ya dunia, likaanza kupoteza utukufu wake, usafi wake ukaondoka. Mungu anasema kanisa likawa linanyajisika kwa mafundisho potofu. Mungu akaumia, watakatifu wengi wakawawa. Ndio kipindi hiki wafia dini walipokuwa wakiwawa, lakini kumbe wanapouawa watu wanaona ya kwamba hawa wanauawa kwa sababu ya jambo jema, wanampokea Yesu Kristo. Na hivyo wakasema the blood of the martyrs was the seed of the gospel. Wanawaua, lakini wanapowaua wengine wanabatizwa. Haleluya. Haina hasara kusimama katika kweli ya Mwenyezi Mungu. Wengine watapata nguvu unaposimama kwa Mungu. Wengine watapata tumaini unaposimama kwa Mungu. Unapolegea legea, wanasema ikiwa yeye haweze, mimi nitawezaje? Mungu amekuweka duniani uwe tumaini la ulimwengu. Usiweke giza, acha giza, muombe Mungu wewe uwe mnara wa taa. Haleluya! Kwa sababu wanapouona mnara wa taa huwa wanakuja wenyewe, wanakuja tu wenyewe mahali taa ilipo. Muombe Mungu akufanye kuwa mnara wa taa. Kwa hivyo kanisa hilo kwa kifupi nalo likakengeuka. Mitume wote waliuawa kwa namna za ajabu. Kila kisa ni cha ajabu. Petro ilipofika kwa wakati aangikwe msalabani kama Bwana wake, akasema la, mimi siwezi kuangikwa msalabani kama Yesu alivyoangikwa. Yesu aliangikwa kichwa juu, mimi niwekeni kichwa chini. Yohana akawekwa kwenye pipa la moto kwa sababu ukengeufu umeanza na ukaendelea. Kanisa la Kikristo lililokuwa pale Rumi likatwaa mamlaka, likasema lenyewe ndilo kwa mamlaka ya Constantine, likasema ndilo litakalokuwa kanisa la ulimwengu. Lakini ukengeufu ukaendelea. Henry Thomas Buckle katika kitabu cha History of Civilization, gombo la kwanza ukurasa wa 188, anasema kutukuza sanamu kukafuatiwa na kutukuza watakatifu. Ibada ya Maria ikachukua badala ya ibada ya Saibele, miungu. Sherehe za kipagani zikaingizwa kwenye makanisa ya Kikristo hadi Ukristo ukatwaa sura mbaya na ya ajabu, kwamba sifa zake nzuri zikapotea na uzuri wake wa zamani ukaharibika, ukengeufu ukaingia. Brown katika kitabu chake cha This Believing World anasema huwezi kurejea zile dini za Babeli, Misri na zinginezo kama dini zilizokufa. Anasema la, usidhani ya kwamba zilikufa, kwa sababu mwangwi wa ngurumo zake ukingali unasikika ukivuma kwenye karibu uchafu unaoendelea leo. Zimekufa tu kwa jina, lakini kihalisi zikingali zipo. Kwa hivyo ukengeufu, anapoandika Brown katika wakati wake anasema bado unaendelea. Mungu akaazimia ataanza tena. Tumeanza na muhula wa kwanza, kanisa la nani? La Adam. Kanisa la pili, kanisa la tatu, kanisa la nne, kanisa hili la tano. Sasa Yesu Kristo mwana mwenyewe wa Mungu wakamchukua wakamwangika pale msalabani. Ni kanisa la Musa. Uone ukengeufu wa kanisa la Musa. Ilifika mahali likamchukua Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyetumwa na Mungu, wakamwangika msalabani wakamuua. Ni kanisa lilomuua, sio Warumi. Ni kanisa la Mungu ndilo limuua mwana wa Mungu, liliua bwana wake. Ukengeufu unaweza kwenda mbali kiasi hicho. Ndio maana Mungu anasema ajidhanie amesimama, angalia asije akafanya nini wapendwa, asije akaanguka. Kuna uwezekano kabisa wa kuanguka. Kwa hivyo Mungu akaamua ataanza tena. Kanisa alilolianzisha jingine likawa ni kanisa la matengenezo sasa, katika kipindi cha matengenezo, the Reformation. Na mwaka tunaochukua pale hasa ni ule mwaka ambao Martin Luther alifanya kitu cha ajabu mwaka 1517. Baada ya kuona ukengeufu umeshamiri, Mungu akazindua watu wana matengenezo, wakasema uchafu wa kuchanganya kweli ya Mwenyezi Mungu na uchafu wa dunia, la hasha, injili ya Mungu na isimame katika usafi wake. Na Mungu akanyanyua watu waliokuwa hodari, walijaribu kutishwa na mamlaka za dunia, wakapigwa, wakachomwa, wakaangamizwa, wengine wakachomwa kwenye moto, wakasimama kwenye moto. Na mkumbuka Hus anaambiwa kaa na imani, kaa na mafundisho yako, na kanisa ndilo linamweka juu ya moto. Kanisa lililokuwa kanisa la Mungu lakini limekengeuka, anakaa juu ya moto, na Hus anasema siwezi kuikana imani. Wanawosha kuni zilizokuwa kwenye miguu yake, na zile kuni zinapoungua, Hus anaimba wimbo wa ukombozi. Walisimama katika kweli na haki, lile kanisa la matengenezo, wakitetea Biblia, neno la Mungu na mafundisho yake, wakiongozwa na Martin Luther anaposema mwenye haki ataishi kwa imani. Haleluya! Mwenye haki ataishi kwa imani ni usafi wa injili ya Mwenyezi Mungu, si kwa matendo ya sheria. La hasha, huo ni upotovu, si injili ya Yesu Kristo, japo kuwa matendo ni kitu kizuri. Kanisa hilo nalo liliongozwa na ndipo Protestant ulipotokea. Uprotestant ulikuwa na joto kubwa sana, kubwa sana. Walichokuwa wana protest ni nini? Wanakataa mafundisho ya kigeni ambayo hayana mwanzo kuingizwa ndani ya kanisa. Wakasema la hasha, na turejee mahali Mungu alipotaka. Ndio Protestant wenyewe. Protestant wakaendelea mpaka nao Uprotestant umeacha kupiga mbiu ya matengenezo. Leo Uprotestant umeacha kupiga mbiu ya matengenezo. Ni bahati mbaya. Na hivyo uasi ukaongezeka. Na uasi kila unapoongezeka, Mungu anaita utoke kwenye uasi uingie kwenye usafi wa dini ya Mwenyezi Mungu. Na hivyo nilipoanza kuambia tokeni Babeli, Mungu alichokuwa anasema toka kwenye mafundisho ya uongo, ingia katika mafundisho ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Mungu wako yuko tayari kusimama pamoja nawe. Ninataka ufahamu kuna kanisa moja la mwisho lililobakia, kwa sababu hata kanisa la matengenezo, kanisa hili la Uprotestant nalo pia limekengeuka, limeingiza mafundisho ya kigeni mno, na ni mengi ninaweza kuyataja. Hata yale waliokuwa wakiyapinga wa Protestant. Sasa kiongozi mmoja wa Kiprotestant hivi karibuni alisimama na kiongozi wa kanisa mama akasema hivi, Uprotestant umekwisha, hakuna cha kuprotest. Wakati mafundisho waliokuwa wakiyaprotest wakati ule bado yako vile vile, lakini wa Protestant wanadiriki kusema na kusimama na kusema hadharani, no more protest. Ni ukengeufu. Bwana bado anatuita turudi katika mafundisho yake ya awali ya usafi uliotokana na Mwenyezi Mungu.
Na mwito huo na upigwe kwa sauti kubwa, si kama ushabiki wa vyama vya siasa. Kweli ndiyo itakayomwokoa mwanadamu. Kweli na kweli ina chanzo katika Mungu na Mungu peke yake. Wapelekeni wanadamu wote kwa Mungu, wewe uwe wa kwanza kusimama pamoja na Mungu. Na hivyo kanisa hili la matengenezo liliposhindwa, kanisa la kwanza lilikuwa la nani? Kanisa la pili? Kanisa la tatu? Kanisa la nne? Kanisa la tano? Na kanisa la sita. Kanisa la matengenezo liliposhindwa, likaja sasa kanisa la mwisho. Ukisoma katika Biblia hili, huu ndio muhula wa mwisho wa kanisa la Mungu. Muhula wa mwisho wa kanisa la Mungu umeelezwa vizuri katika Ufunuo. Upo unabii mbalimbali katika Ufunuo hata na Danieli zitakazo kupeleka kuona ya kwamba Mungu sasa anao muhula wake wa mwisho. Baada ya hapa hataita mwingine. Baada ya hapa tutaona yeye mwenyewe akianzisha ufalme wake. Haleluya. Na kanisa hili ni kanisa la masalio. Kanisa hili la mwisho ni kanisa la masalio. Tazama ya kwamba sitaji jina la dhehebu kwanza. Ninasema ni kanisa la masalio. Angalia, Mungu baada katika kila muhula wa kuona ya kwamba kila wanapokengeuka wanabaki masalio, kila wanapokengeuka wanabaki masalio, kila wanapokengeuka wanabaki masalio, hatimaye anasema ninaanzisha kanisa la masalio. Masalio ni nani? Ni wale waliosalia katika kumtii Mwenyezi Mungu. Wengine wanapokaidi na kukataa, wengine wanapoona hapana tupelekane na wakati, wengine wanapoona mafundisho ya Mungu ni usumbufu, unatusumbua tu, tunataka kidogo kilicho laini kinachopelekana na fikra zetu leo. Mungu anasema wengine wanasimama imara, wanasema alichotupatia Mungu hatutabadilisha, tutasimama nacho kwa gharama yoyote. Walio kanisa la masalio. Ningekuwa na muda tungeingia katika unabii huo, muda hauniruhusu. Ufunuo 12 mstari wa 17, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. Hawa wazao waliosalia, sifa zake zimeelezwa pale, zizingatie kwa makini. Hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa nani? Wa Yesu. Nitakuwa wazi baadaye kidogo. Lakini ikiwa wewe ni Roman Catholic, ikiwa wewe ni Methodist, ikiwa wewe ni Anglican, ikiwa wewe ni Mwadventista Msabato, ikiwa wewe ni nani chochote kile, ikiwa unashika amri zote 10 za Mungu, na ni makusudi yako katika maisha yako yote kushika amri 10 za Mungu, na unao ushuhuda wa Yesu Kristo ambayo ni roho ya unabii, hapa tungeweza kuelezana mengi tena zaidi, una sifa za kanisa la masalio. Wewe ni wa kanisa la masalio. Kanisa la masalio hutalijua kwa jina. Kanisa la masalio utalijua kwa sifa. Kanisa ninaloabudu mimi linadhamiria kushika amri zote za Mungu kama zilivyo. Kanisa ninalosali mimi linao ushuhuda wa Yesu na mafundisho ya unabii kama Mungu alivyoutoa. Kanisa nililokwalo linasoma sana unabii na kufuatilia kwa karibu sana huo unabii na kuufundisha huo unabii. Kanisa hili linaazimia kuwa na roho ya unabii ndani yake. Ukiniuliza kwa nini niko kwenye hili kanisa, ni kwa sababu hiyo. Wapendwa, walio wa masalio wanazishika amri za Mungu. Kuna wengi, niseme kwa kweli, wako ndani ya kanisa nililo na kwalo ambalo linaazimia kushika amri zote za Mwenyezi Mungu na kuzingatia ushuhuda wa Yesu Kristo, lakini wapo wengi waliomo humo ndani lakini hawazishiki hizo amri 10. Mdomoni ni amri 10, lakini kwenye maisha yao Zimepuuzwa, zinapondwa pondwa kila siku. Mungu anaponitazama nilio wa namna hiyo ndani ya kanisa hili, anasema watu hawa wananiabudu bure kwa midomo yao, mioyo yao ina miungu mingine, na hao sio wa masalio, sio wa masalio. Wanakumbatia maagizo ya Mungu, wanafahamu hivi hawataokolewa kwa kuitii sheria, la hasha, kwa sababu tunaokolewa kwa neema ya nani wapendwa? Neema ya Yesu Kristo, ni kwa imani. Lakini wanafahamu hivi, wote ambao wameipokea neema ya Yesu Kristo wataishi kulingana na Yesu Kristo anavyoagiza. Wanachagua kuishi, si ili waokolewe, lakini ni furaha yao kuishi maisha ya Mwokozi wao. Wanajiambatanisha kwa Mwokozi wao, si kwa maneno yao tu, lakini pia kwa mwonekano wa maisha ya kila siku, kwa uchaguzi na maamuzi, kwa values wanazozizingatia katika maisha yao. Hao ni wa masalio, wazishikao amri 10 za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Ombi langu leo kwa wale wote mnaonisikiliza ni ombi la Mungu: ingia kanisa la masalio. Kama Mungu alimwambia Nuhu siku moja, wakati umefika sasa, ingia wewe na nyumba yako katika safina, kwa sababu huu ni muhula wa mwisho katika Biblia, katika historia ya kanisa la Mungu. Sasa sikiliza, ingia wewe na jamaa yako na jirani yako na rafiki yako na mfanyakazi mwenzako. Ingia wewe na wanadamu wenzako kwa upendo, kwa huruma, kwa unyenyekevu. Ingia wewe kwa mwito wa mwenye kanisa Yesu Kristo. Ingia wewe na hao wote kwenye kanisa la masalio, kwa sababu yeye ajaye anakuja. Yeye ajaye anakuja. Na malaika wale watatu ambao tumerudia, yule wa kwanza ujumbe wake kila mara ameruka katika anga. Ujumbe naotoa huu leo wa Yesu Kristo ni kwa kila taifa, kila kabila, kila lugha na kila jamaa. Anasema kwa sauti kubwa, mcheni Mungu na kumtukuza, ingieni katika kanisa la Mungu. Na ikiwa umeingia katika kanisa la Mungu, acha kutangatanga, baki ndani ya kanisa la Mungu. Yeye mwenye kanisa anakuja kulitwaa kanisa lake, kuliingiza kwenye ushindi wa milele. Na ninaomba anapolitwaa kanisa lake, wewe uwepo na mimi niwepo, sote kuwepo, si peke yetu. Mungu asije akawapata tu nane. Ninaomba Mungu aupate umati kama mchanga wa bahari. Lakini umati huo utapatikana ikiwa wewe tu utasimama katika zamu yako, uwe a beacon of light in the community ulipo, ya kwamba watu wanapokuona wapate tumaini, wajue ya kwamba wewe unaelekea kwenye milele, wajue ya kwamba wewe umeazimia katika kusimama katika usafi wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Umeazimia ya kwamba japo kuwa wengine wakengeuke kengeuke, wewe utasimama katika usafi wa maisha na mafundisho ya Yesu Kristo. Simama imara katika mafundisho hayo, kwa sababu yeye ajaye anakuja. Wapendwa, ni hivi karibuni upande wa mashariki tutaona mbingu zikipasuka na kukunjwa kama karatasi, kwa sababu yeye aliyesema tazama naja upesi na ujira wangu mkononi mwangu, mbingu hazitaweza kumzuia tena, kwa sababu wakati wake umefika. Mbingu zitakunjwa kama karatasi na tutamuona yeye aliyesema naja upesi akianza kushuka, kawingu kadogo kama usawa wa ngumi ya mtu, lakini kanavyoshuka kale kawingu kanazidi kuwa kakubwa na kakubwa na kakubwa zaidi. Ndipo tunaposema lo, kumbe si wingu bali ni wingu la malaika limembeba Mwokozi sasa kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, anayekuja kukutwaa wewe na mimi kwenye makao ya milele, mahali ambapo ni pa amani ya milele. Yeye ajaye anakuja. Paulo anatueleza wazi kabisa, tulio hai hatutawatangulia waliolala. Wengine wanapokimbia, walio wa kanisa la masalio watasema hivi, huyu ndiye Mwokozi tuliyekuwa tunamngojea. Furahini na kushangilia, pigeni vigelegele, wokovu wenu umekuja.
Waliwatesa, wakamwaga damu yenu, waliwafunga, wakuua. Mtetezi wenu amekuja. Simama mlio wa kanisa la masalio. Bwana asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Tunafikia kwenye kilele sasa. Ninatoa mwito wa Yesu Kristo. Paulo anasema hatutawatangulia waliolala, watafufuliwa kwanza. Natumaini kumwona baba yangu. Kuna wengine hapa mnatumaini kumwona mke wako na mtoto wenu aliyepotea. Watafufuliwa kwanza. Watoto watarejeshwa kwenye mikono ya wazazi wao waliokuwa waaminifu, walio wa masalio. Bwana anasema ingia katika kanisa la masalio. Tunao wengi leo ambao wameamua kubatizwa. Wamefanya maamuzi haya katika kipindi hiki cha mikutano hii kwa sababu wamesikia Roho wa Mungu akizungumza katika maisha yao. Wengine walisikia mito hii wakiwa nyumbani, hawakuweza kuja kwenye mikutano hii, lakini leo wako mahali hapa. Saa yenu sasa imefika. Mungu leo tena anaita. Ikiwa hata hukuitikia mwito wowote juma hili, lakini sasa unasikia mwito wa Mungu ukiita, ingia kwenye kanisa lake. Na mwito ninaokupatia kwa sasa ni huu, ni mwito ambao utafakari. Kanisa la Waadventista wa Sabato linadhamiria, japokuwa si wote tunaofaulu, lakini wote tunadhamiria kuwa wa kanisa la masalio. Tunadhamiria kumtii Mungu ili tuwe tunu kwake. Hatuendi kwa jitihada zetu, tunakwenda kwa jitihada za mwenye Mungu. Na ndio maana tunakualika karibu kwenye kanisa. Kanisa la watu ambao wamekusudia kabisa kuwa kanisa la masalio. Ambatana pamoja nao, jifunze pamoja nao, omba pamoja nao, elekea pamoja nao, mtasaidiana. Hatujakamilika humu ndani, hakuna aliyekamilika hata mmoja. Ikiwa yupo aliyekuambia amekamilika na kuambia leo ni mwongo. Wote tuko kwenye treadmill. Mungu bado anaendelea kutukamilisha, lakini anapotutengeneza na kutukamilisha, tunakualika njoo katika kanisa hili, tuingie katika kanisa na tubaki katika kanisa la masalio la Mwenyezi Mungu. Mungu ana makusudi na wewe katika maisha yako, na hivyo ninapotoa mwito huu wa mwisho kwa mahubiri haya wa kusema njoo, njoo ukabatizwe kwa jina la Yesu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Njoo ukabatizwe, utaonyeshe imani yako na kuonyesha ukubali wako wa kujiunga na kanisa la masalio. Ninakualika kwa jina la huyo Yesu aliyenituma hapa Mombasa, itikia mwito huo leo, fanya maamuzi yako, usiache mikutano hii ikapita. Mikutano hii huenda Bwana ameileta kwa ajili yako, sauti yake umeisikia, imekuja kwa sauti ya binadamu hawa wanaoimba, kwa binadamu wanaofundisha mambo ya afya, binadamu wanaofundisha mambo ya kaya ya familia, binadamu hawa wanaohubiri, lakini wanahubiri kutoka katika neno la Mungu, na anayeaswa ni wewe na mimi. Hivyo nakualika kwa jina la Yesu. Wanapoimba hawa waimbaji, wale wote ambao mnabatizwa, mtakuja msimame hapa mbele. Wale ambao bado mlikuwa hamjaandaliwa kwa ubatizo, lakini mnataka kubatizwa, unasikia wito wa Mungu unakuita. Tutazungumza nanyi machache. Wengine wenu huenda mmejiandaa tayari kwa ubatizo, hata kama hukuwa kwenye lile darasa. Ninakualika sasa, njoo hapa mbele, jitoe maisha yako kwa Yesu Kristo. Bwana akutendee miujiza aliyonayo kwa ajili yako, akupatie ile amani ambayo tumekuwa tukiitafuta katika viwanja hivi. Bwana Yesu akuinue. Waimbaji.
Magari ya kimbingu yaje kwa ajili yangu nawe Yesu, nitamwona ajapo kunichukua. Ni furaha siku tutakapokutana tukiimba Yesu mbele yetu, wenzetu walofariki tutaonana pale kwetu.
Ikiwa kuna mwingine yeyote ambaye yuko kwenye bonde la kukata shauri wakati bado ukingali. Kuna wengine hapa ambao waliazimia wakati fulani kuingia kwenye kanisa la Masalio, tena wakaingia, lakini kwa sababu ya mahangaiko ya maisha walishindwa mahali fulani wakatoka. Zinapokuja nyakati kama hizi, Mungu huwa anazungumza na nafsi yako. Na uliye wa namna hiyo, ikiwa unataka kurudi kwenye kanisa lako la Masalio, usafi wa mafundisho ya Mungu wako, ninakualika mahali ulipo, njoo tu, kwa sababu sasa hivi tutafanya utaratibu huu ufuatao. Nipende kuambia tu furaha iliyo moyoni mwangu ninapoona maamuzi haya, wapendwa, mnayoyafanya kwa ajili ya Yesu Kristo, si kwa ajili ya mwanadamu yeyote. Mungu anafurahi unapomchagua kuwa upande wake, unapomtetea hadharani namna hii, na yeye anasema nitakutetea vile vile mbele ya Baba yangu. Ninaomba baraka za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja nanyi. Mtakaoingia katika ubatizo leo, mtazamishwa kwenye maji mkitoka katika upya wa maisha ya Yesu Kristo. Naomba damu ya Kristo iwatakase. Ninaomba uwezo wa Mungu utembee nanyi katika maisha yenu. Muione furaha iliyopo katika kumfuata Yesu Kristo katika mafundisho anayowapatia. Kuna kundi maalum lililoko kati yetu na napenda nilitambue. Hivi juzi waliniruhusu kuingia katika kundi moja linalokutanika hapa kwenye moja ya mitaa, na kuna wapendwa wenzetu pale kwenye mitaa ambao wanajifunza neno la Mungu. Niliwasikia wengine wakiimba. Ni mahali penye tabu na dhiki, lakini wamemchagua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao, na wengine wao leo hii wanabatizwa. Bwana asifiwe. Hata huwezi kuwatambua ni akina nani hapa. Yesu ataendelea kuwatengeneza, Yesu ataendelea kuwafanikisha. Nanyi ninaomba neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Ninaomba tufanye hivi. Tutawaomba wote kwa pamoja mpite hapa taratibu, mwelekee hapo nyuma. Kuna taratibu zitakazoendelea hapo, halafu tutarudi hapa kwa ajili ya viapo. Ubatizo haufanyiki sasa hivi, tunatoka nao hapa tufanye maandalizi kidogo, halafu tutarudi nao hapa, watachukua viapo vyao vya ubatizo, kisha tutafanya ubatizo wakati huo. Wakati wanapokwenda kule, wengine tuendelee kutulia kwenye viti, kuna mambo machache yatakayokuendelea. Karibuni na Mungu awe pamoja nanyi. Naomba mfuateni mchungaji pale, atawaelekeza. Mungu awabariki.